Tukiwa katika mwendelezo wetu wa masomo, kupeana elimu au kufunuliana na kuelekezana, ni mtaalamu wako wa tiba asili Dr. Kapilima. Ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa rami, ambako ofisi zangu ziliko, au Gongo la Mboto mwisho ambako duka langu lilipo. Ninashughulika na utafiti, pia kutoa masomo, pia na kufanya tiba kwa maradhi mbalimbali yanayohusiana ya kiroho na kimwili na kimatambiko. Leo nimewaleteni dawa hii ambayo ni ya Kisukuma, lakini pia wenzetu wa Kigoma wanaitumia. Unaitwa msurula, wengine wanauita mkoba au mkoba wa shengeru. Kazi yake kubwa dawa hii inatumika kuoga, pia inatumika kuchoma. Inaondoa mikosi, nuksi, mabaraa, lakini ikichanganywa na dawa zingine inavuta mtu aliyekuwa mbali, inaleta katika biashara. Matumizi yake, unaoga kwa kutumia maji ya moto au maji ya vuguvugu. Lakini dawa hii ukichanganya na ihaula, na hii inatumika kuondoa mikosi ya kichawi na mikosi ya kizimu, hata kama umefungwa vipi. Kama ni mganga, kama ni mtu umefungwa na mizimu na majini wachafu, basi ukitumua kuoga hii mambo yako yatafunguka na mambo yako yatakwenda vizuri. Lakini msulula huyu ukichanganya na itinginya, ukichanganya na chababila, ukichanganya na kasela jike mwenye kutembea yule, muosha fedha au mti fedha, ufunguo ya ni dawa yake, na itarigura na mkanya, inakwenda kufungua riziki, inakwenda kufungua baraka, inakwenda kufungua biashara. Ukitaka kunitafuta kuwasiliana na mimi kwa ushauri, maoni, utaratiba, basi 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 utanipata. Pia WhatsApp utanipata kwa 0682 750 470, 0682 750 470. Pia utanipata kwa 07 63 220 257, 0763 220 257 pia utanipata. Lakini unaweza kanifollow Instagram Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, maarifa yangu au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Unaweza kanipata hivyo Facebook. Lakini nakuomba kama ni mgeni basi uweze kusubscribe channel hapo, kulike, comment na kushare. Na pia uendelee kufuatilia masomo ambayo yaliyopita na uendelee kusubiria masomo ambayo yatakayekuja. Pia nitawaomba muweze kunisupporti, maana kuna channel nyingine ambayo nitakaifungua kwa maana ya kuendeleza masomo. Kutokana na channel hii kuna watu ambao wanakula pesa kiujanja. Kwa hiyo nitaendelea naye, lakini sitokuwa naweka masomo yale ya kuwafurahisha nyinyi yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kuna channel ambayo nitaifungua, hiyo itakuwa makini na nitakuwa nawapa vitu vilivyokuwa vizuri zaidi. Na ndio maana mmenikuta kwa muda nimesimama kimya kuto kuposti vitu. Hii ilikuwa ni tiba ya msulula, mti kama huo tunavyouona hapo. Lakini kwa maoni na ushauri unaweza kuja ofisini kwetu mwisho wa lami. Ukitoka sehemu yoyote ya Dar es Salaam, kama ni Kimara wapi, basi panda gari za Gongo la Mboto, Gongo la Mboto mwisho. Ukitoka Kariakoo Gongo la Mboto. Ukifika Gongo la Mboto pale unaweza ukachukua pikipiki, unasema nipeleke msikiti wa Shia. Basi ukifika hapo nyuma ya msikiti wa Shia, nyumba ya Bibi Mnyupe, ukiulizia Dr. Kapilima basi utanipata. Lakini pia ukitoka popote, ukishuka mwisho wa lami pale kwenye mabodaboda, ukiulizia nataka kwenda kwa Bibi Mnyupe kwa Dr. Kapilima, basi pia utanipata. Lakini ukifika pale dukani kwetu Gongo la Mboto karibu na shule ya sekondari St. Thomas au dispensary ya Mwananchi, utakuta kina kibango kimeandikwa Ukweli Kliniki, lakini kwa mbele kidogo utakuta kuna bango limeandikwa Dr. Kapilima Tiba Asili. Basi hapo ndo dukani kwetu, utapata kuhudumiwa bidhaa zote. Lakini kwa wale mliokuwa mikoani ambao mnataka dawa mtatumiwa, na kwa wale waliokuwa nje ya nchi utatumiwa. Lakini kama unataka kujiunga group WhatsApp la kulipia ni 5,000 kwa mwezi, kule tunatoa elimu zote. Lakini group la kawaida unaandika tu niunge, basi tunakuunga katika group letu la WhatsApp kuendelea kuwa karibu zaidi. Lakini ukiwa karibu na mimi kwamba mikoani napataga bahati ya kuzurura mikoani, kwa hiyo ukiwa karibu na mimi utajua nipo mkoa gani ili uweze kupata tiba maridhawa. Na karibisheni sana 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 sana. Mimi ni mkosefu, Mimi na mapungufu yangu na madhaifu yangu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho ninachokifundisha naomba mkipokee, mkifanyie kazi. Kile ambacho nitakuwa nimekosea basi ninaomba mnisamee, kwa maana na mimi ni mwanadamu wala sio malaika wala si Mwenyezi Mungu, na mapungufu yangu. Lakini nawakaribisheni tuende tuwe pamoja katika masomo yangu, na mniendelee kunipa support kama vile ninavyowapa support, na huku nikijitahidi kuweza kujibrandi kwa kuanza kutengeneza dawa zangu na kupeki katika makopo. Kwa hiyo mtaanza kuzipata katika mikoa mbalimbali. Pigo mwisho wa majini. Kuna dawa ambayo nimeiandaa inaitwa mwisho wa majini, ni kali sana kwa kuangamiza majini. Kwa hiyo ninaomba support mweze kuipokea. Lakini mfunguzi, kuna dawa ambayo naiandaa mfunguzi kwa ajili ya kuoga, lakini kuna dawa ya pigo la maradhi ambayo pia itakuwa kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo mzidi kuniunga mkono. Lakini pia kwa wale mnaohitaji kinga za nyumba, kinga za mwili, kinga za biashara, lakini mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi, maradhi mbalimbali, kisukari, stroke na kadhalika, basi ufike ofisini kwetu kwa kuweza kupata tiba hizo. Shukrani sana, Mungu awabariki.